Kwa muda mrefu namna ya mialiko imekuwa kwa njia ya makaratasi, ambapo imekuwa ni changamoto kubwa. Mtu anaalikwa 500 awapelekee kadi physically. Kwa miji mikubwa kama hii ni changamoto kubwa. Watu wengi inafika mpaka siku 2 kabla ya harusi ana kadi 300 ndani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini pia anatumia gharama kubwa kwenye kuzisambaza zile kadi. Kuna gharama ya kadi, kuna gharama ya kusambaza zile kadi. Lakini M-Card, hapo mwanzo tulikuwa tukitambulika kama Remo, sasa hivi tunaitwa M-Card. Tumekuja na solution hii ambayo imekuwa ikitumika kwa Watanzania wengi sana sasa hivi. Nadhani Garabini MC amekuwa anatuona maeneo mengi sana na kumbi nyingi sana watu wakitumia huduma hii ya M-Card. Lakini leo tukasema jambo hili zuri ili liende kwa Watanzania wote, ni lazima tuwe na mabalozi ambao wana uwezo wa kulifikisha jambo hili kirahisi. Na katika analysis hakuna watu wengine ambao wanaweza kulipush ili Watanzania wakalijua isipokuwa mabalozi wetu hao wawili tulionao hapa mbele, Bwana Garabii na Bwana Mwijaku. So nadhani niwakaribishe mabalozi wetu na tutaanza na MC Garabii azungumze machache na kisha tutahamia kwa Bwana Mwijaku, kisha tutakaribisha maswali kutoka kwa waandishi. Nadhani tutafunga press yetu, haitakuwa ndefu sana. Asanteni. Karibu Bwana Garabii.
Asante sana jamani, habari za mchana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alright, sasa mimi kwa kifupi tu kwanza nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa M-Card Technology kwa kunipa nafasi hii. Before walikuwa wanajulikana kama Remo, na kama alivyosema mdau hapa bwana maarufu ni kwamba Remo mimi nimekuwa nikikutana nao sana kwenye maukumbi mbalimbali, na kitu ambacho wamekileta ni solution. Sawa. Kwa sasa hivi wanajiita M-Card, lakini ndo wale wale Remo ambao walikuwa wakifanya kazi kwa ufanisi wale juu. Mimi nawapongeza sana kwa sababu tumekuwa tukikutana na naona jinsi ambavyo mmeleta hii solution na watu wanavyokuwa wanaingia kwenye maukumbi wakiwa hawana stress. Sasa ninavyotoa shukrani hizi ni pamoja pia na kuwapa taarifa wadau ama Watanzania ambao wanakuwa na shughuli mbalimbali wanakokuwa wanaziandaa na wana lengo kwenda, kwa sababu shughuli ni watu, naambiwa siku zote, si ndio? Kwa hiyo kama shughuli ni watu, watu wanatakiwa waalikwe. Siku hizi habari za kwenda stationery kutengeneza kadi ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Sawa. Imagine tu una take time kwenda kutengeneza kadi, unachagua sijui aina ya kadi, bla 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 bla. Haya, kadi zimetoka, uanze kusambaza kadi za mchango. Haya, shughuli imefika, kadi za mwaliko. Uanze mtu wa bodaboda, bodaboda wako apeleke huko, apeleke huko, mara bodaboda apigwe mzinga bado hapo. Unajua? Lakini kupitia M-Card Technology hao wametuletea suluhisho. Wametuletea solution. Sawa. Leo hii wewe unaandaa shughuli yako. MC anaweza nikaa ni Garabia au sio Garabia, whatever, lakini shughuli ambayo inahitaji watu. Kupitia M-Card solution, kupitia M-Card Technology ni kwamba yule ambaye umemwalika inampasa tu awe na simu ya mkononi. Umeona? Na kila ambaye unamwalika lazima atakuwa na simu ya mkononi kwa sababu lazima utampigia simu, si ndio? Unampa taarifa, kuna magrupu mnayaweka kule ya WhatsApp kwa ajili ya maandalizi ya shughuli. Kwa maana pale pale kwa kwenye group au hayupo kwenye group, ni kwamba ana access ya kupata mwaliko wake kupitia simu yake. Kwa maana yeye anaweza kama ametoka kazini, anapita tu sehemu baba anaweka vizuri, anaja kusema kwa nimesahau kadi nyumbani. Kupitia simu yake hiyo hiyo anakuja moja kwa moja ukumbini, anafika pale mlangoni, anakuwa scanned vizuri, anaingia, anaendelea kuenjoy. Na hii kwa namna moja ama nyingine, mimi kwa uzoefu wa shughuli ambazo nimekuwa nikizifanya, shughuli nyingi zinakuwa na gate crashes. Sawa. Gate crashes. Mwijaku kabla hajawa maarufu alikuwa ni mtu ambaye pia anaingia sana kwenye mashughuli bila kualikwa. Lengo si yule back in the days, rafiki yangu namfahamu. Sasa hii inakwenda kuleta suluhisho kwamba Hakuna wale gate crushers, mtu ambaye anaingia, wengine ndo wanaingia bila mwaliko, wanapita na simu za watu.
Yeah, sure.
Unajua wengine wanaingia bila mwaliko, wanaharibu budget, umeandaa shughuli ya watu 200, lakini kuna watu 30 ambao wameingia bila mwaliko, wamekuharibia budget yako. Lakini kupitia M-Card Technology ni kwamba walioalikwa ndio wataingia ndani. Sawa, kwa sababu interest ni moja na ataonekana kabisa kama kadi yako ni double, inaonekana kabisa hii ni double. Kwa hiyo pap ikiwa scanned pale unaingia fresh. Na hii sio kwa maharusi tu, shughuli zozote zile, hata vifaa, hata corporate events. Yes. Now of course, speaking of corporate events, this is how it's supposed to go. Sawa, teknolojia inaturuhusu kwamba tubadilike. Sawa, Kwa maana hiyo mimi niwashukuru tu M-Card Technology na kwa nafasi ya kuwa balozi niseme tu kwamba mko kwenye mikono sahihi, kwa sababu mimi ni baba wa mashughuli nchini na always nipo kwenye maukumbi huko. Kwa hiyo nitakwenda kuitangaza hii kwa in a very positive way, watu wakapate taarifa hii, kwa sababu zote tunaambiwa watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa haya maarifa nitakwenda kuwapatia na waweze kujua kabisa kwamba kuna hii suluhisho ambalo limekuja, watu wakapata kufanya shughuli zao kwa ufanisi, na mwisho wa siku tunakwenda kutengeneza historia nzuri. Mimi niwapongeze na ninayo furaha na amani kubwa sana kufanya kazi na nyinyi. Asante sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Thank you.
Mimi niwapongeze M-Card kwa maamuzi ya kututoa, kutuvusha kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Tunaposema maendeleo katika taifa au maendeleo katika nchi au jumuiya, basi lazima uendane na teknolojia. Huku mimi naweza nikasema tulichelewa, lakini sasa hivi ndio tupo sehemu yetu sahihi. Mambo ya kubeba makaratasi kwenda kwenye shughuli, mambo ya kubeba makaratasi kwenda kwenye mwaliko yamepitwa na wakati. Imagine unafika sehemu unatoa smartphone yako unaonyesha, lakini hata kama hauna smartphone una kiswaswadu, kuna kodi unatumiwa pale, zile kodi zako unaonyesha pale, wanaziingiza, wanaskani, unaingia ndani. Maanake unakuwa umetekeleza wajibu kuto kuharibu shughuli za watu, lakini pia inasaidia hata wale wanaosimamia kuwe na uwepesi wa kuingia. Kwa hilo niwapongeze sana. Huu ndio uwekezaji tunaopenda, na mimi nilipata bahati kukutana na mkurugenzi, lakini siku niliyokutana naye mkurugenzi siku mbili nyuma alikuwa ametolewa kwenye gazeti la Citizen, wakasema huyu ndo bilionea ajaye, mtarajiwa.
Milionea mtarajiwa.
Kwa hiyo ukiona wazalendo wanakuja wanawekeza nchini, maana yake ni kazi nzuri inafanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hizi ndio kazi za vijana zinatakiwa kufanya, sio vijana mnakaa mtandaoni mnahamasisha watu sijui waandamane, wafanye nini, wafanye nini. No, yani kijana njoo na mawazo, nchi na kutengenezea mazingira mazuri ya kuwekeza, wasaidie Watanzania, wape opportunity za watu. M-Card imekuja kuwa suluhisho kwa vijana, lakini sio tu vijana, vijana wamewekeza, lakini kwa watu si tunaopenda shughuli. Sasa hivi una uhakika ukiandaa shughuli yako ukisema nataka watu 300, basi ni watu 300 net utawapata ambao watakuwa wameingia. Sasa ile mambo ya kusema nimekuja na mjomba wangu, shangazi, zile zinakuwa zimekoma. Zitaishia getini. Kwa hiyo ukifika mlangoni wewe uliomsindikiza mwenzio unarudi, wenzio wanaingia ndani wanafanya shughuli. Mimi nikupongeze sana.
Shukran sana.
Nafikiri sasa hii mimi nataka nichukue nafasi kwa swaiba wangu, kwa sababu swaiba wangu ameacha zinaa. Ametangaza kuacha zinaa. Hii ni leo ni wiki ya, inakwenda wiki ya pili au ya tatu swaiba wangu. Maanake mtu akiacha zinaa anaamua kuoa. Bwana Harmonize alisema ameacha pombe, ameacha na zinaa. Sasa kama kaacha pombe na zinaa, nafikiri nimkaribisha sasa. Mimi nitatoa ofa nikiwa kama balozi. Akiamua kufanya maamuzi ndani ya mwaka huu kuoa, basi naomba kadi tutazitengeneza sisi M-Card. Nikiwa kama balozi hatochangia kiasi chochote, ndio utakuwa mchango wangu huo. Endapo atafanya maamuzi ya kuoa, basi kadi zitawafikia watu kielektronically. Kwa hiyo zitawafikia kokote ulipo, huna haja ya kumtafuta sijui nani chopa, sijui mtafute nani, hapana. Kwa hiyo kiendapo atatangaza kuoa, basi mimi nitakuwa mchango wangu huo nikiwa kama balozi.
Hamisa.
Ndio nimeanza kwanza kwa Harmonize na Hamisa.
Okay.
Unajua kinachoendelea sasa hivi, tumempata yule bwana ana mihela.
Yeah.
Kwa hiyo nimwambie tu dada yangu, sasa huu ni wakati rahisi. Mimi tena mchango wangu nitakaotoa sitapeleka pesa. Masuala ya kadi, M-Card watasimamia.
Sure.
Na nisikufiche she mkurugenzi na mwekezaji, kwenye swala la Hamisa kama mkawakula, kwa sababu kadi zetu tutazituma na nje ya mipaka ya nchi.
Yeah, soon. Yeah.
That's good. That's good.
Kuna watu walipita kwa Hamisa, walijaribu kuharibu profile yake, lakini Mfransi yule bwana Tolu tunamuita sisi watu wa familia tunamuita Tolu.
Tolu amenyoka. Hana kona kona, ameshaonana na mama, manake tayari wajibu anautekeleza. Kwa kikubwa, kaa mkao wa kula, tutatengeneza kadi za kisasa ambazo zitatoka nje, tutawatumia waloko nje na hapa hapa tutawatumia. Kwa hiyo mimi niseme tu hongereni Watanzania, hili ndo la kulibeba sasa. Hili ndo la kulibeba. Tuache kubeba vitu ambavyo havina tija kwa jamii. Tuache kubeba vitu ambavyo havina msingi kwa jamii. Tubebe vitu ambavyo vinawekezwa na vijana wenzetu. Hawa ni vijana ambao wangeweza kuchukua pesa zao wakaenda kuwekeza nje, lakini wameamua kuwekeza hapa. Maanake wana support, wanapenda sisi tupige hatua. Kwa hiyo sasa sisi tuwasupport hawa. Mimi ningetegemea waandishi mtakuwa wa kwanza kulibeba hili kokote utakapokuwepo. Basi ukimwona mtu ana shughuli yake mwambie bwana kuna M-card. Hebu hao waone kadi zako ziweze kuwafikia watu kwa haraka sana kuliko kuacha kupublish mambo mengine. Hilo ndio kubwa zaidi. Niseme asante kwa sisi watu wenye imani, sisi watu wenye hofu ya Mungu. Tunasema katahatwa kashababi wataghasha. Yupo mshairi mmoja aliyewahi kusema katahatwa kashababi wataghasha kamashibu faatama la yaisa la yamdhi. Huyu mshairi mzuri sana, hasa kwa sisi tuliozama katika fiqh na sira za mtume wetu na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema katahatwa kashababi, umekupita ujana, wataghasha kama shibu faatama la yaislam. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao unakupita ujana, vinakupita vilivyopita, unabaki unatahayari. Kwa nini upitwe na vitu kama hivi? Sasa usipitwe na ujana. Ujana unaweza kukupita, lakini hata hii teknolojia ikupite. Ndio maana wanasema faatama la yaisa la yamdhi, basi visikupite na hivi vingine. Jaribu kujipapatika papatika humu, ingia nayo uwepo kwenye teknolojia bwana. Hata siku moja bwana, na mimi nimetumia M-card. Mimi mwezi huu mke wangu anazaliwa tarehe 29, ni birthday ya mke wangu mpendwa Alice the Cute. Nataka nimfanyie kitu, nitamfanyia kitu cha shukurani, lakini kuna kitu nitachomfanyia, nitatamani mialiko ya marafiki zake nitakawaalika, basi tutumie M-card.
Sawa kabisa.
The Queen anazaliwa, mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mrembo wa Tanzania anazaliwa. Kwa hiyo ni wakati sahihi sana wa kuweza kufanya hili, M-card kuona ina play part yake. Hata waandishi pia tutengeneze utaratibu, sio mwandishi tunaona press unakuja unatumiwa mwaliko, bwana umealikwa uje kufanya coverage kwenye event hii. Unafika mlangoni unatoa smartphone yako mbwa, unaingia. Mnaonaje waandishi mkipewa utaratibu? Kuna kuwa hakuna ile mindimo ndimo ile mpango pakavu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote ziende kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea kukumbushana wajibu wetu kila siku. Nikushukuru sana M-Card.